Kuingia ndani kamkuta babake mzazi yuko uchi wa mnyama juu ya kifua cha mke wake mpenzi. Ah! Haya mzee mzee
Ukisikia minal mu'minina rijalun, ndo hawa. Binadamu wana tabia kutizama aibu zako, kutizama mapungufu yako, wapate kukuadhibu na kukudhalilisha. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anatizama udhaifu wako apate kukupa nguvu, akunyanyue cheo kwa mapungufu uliokuwa nayo. Na akasema khuliqal insana dhaifa, binadamu nimemuumba dhaifu, nitampa urahisi, nitampa cheo. Sasa watu hawapendi, na bahati mbaya wasopenda ni ndugu wa kuzaliwa na wewe tumbo moja. Hao wanakukosea sana, ndio maana ukiwasalimia wana haraka, wananuna, maneno hayaishi, visa kila leo, wataka uachane na mke huyo, kuzuliwa kabaka, kazini, katembea, ni chuki tu.
Umeona watu wamekaa hapa, umekuja kwenye dua, lakini ukimwona yule kashaniongelea mbovu, hujamsamehe, ukija hapa roho inakuuma, upate utulivu. Ndivyo sivyo? Akisimama Ustadhi Abdi anaongea maneno ya Mungu, lakini kwa sababu una ugomvi naye hujamsamehe, usikilizi kila anachosema wewe unasema somi atakuwa kama mtu ujue wewe unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kwa nini akosee mwingine uadhibike wewe brother? Kwa nini ubadilishe njia kwa sababu mtu kakukosea? Unaadhibika. Kosa la pili, hata maisha unayafanya yanakuwa magumu ukiwa kusamehe. Inawezekana una kijana unamtuma kwenye kazi zako, anafanya kazi vizuri, lakini kwa sababu una mind, huna moyo wa kusamehe, ukamfukuza, ukamleta mwingine akaharibu, hafanyi kazi kama yule fundi uliomleta. Kwa hiyo pia msamehe mtu, maisha yasiwe magumu. Ukiwa watu wote huwezi kuwasamehe wamekukosea, una harusi yako huna wa kumuita, yuko mzee fulani, bora hilo jambo lisipite. Maisha yanakuwa magumu. Lakini kitaalamu, kibaiolojia, ukiwa husamehe, wanasema unadhoofisha hata zile kinga zako za afya mwilini. Ndio haya maradhi ya ulcers, ya stroke, mtu kalipikiza uchungu muda mrefu. Toa tabasamu japo moyo unavuja damu. Lakini pia ni hasara kiimani. Asosamehe hasamehewi. Wewe una mangapi? Ukiwa astaghfirullah, Mungu akikuwekea ngumu utakwenda wapi? Siku miongoni mwa siku, yuko kijana mmoja akamwita mzee wake kutoka kijijini akaishi naye mjini. Mzee kafiwa na mke, akaona huyu mzee ni mlee, ni mtupe, ana chumba kimoja, akaongeza chumba cha pili. Alipokuja yule mzee anaumwa kweli, presha, sukari, kijana anamtibia mzazi wake. Huu ni wema. Mfano kamtoa sambani huko, ana mkewe na watoto wawili. Kisha siku miongoni mwa siku akamwambia mzee, twende kuswali Ijumaa. Mzee akamwambia, leo nilivyoamka siwezi, wacha nitasali dhuhuri hapa hapa nyumbani, wewe nenda. Akaenda na vitoto vyake, kimoja kidogo, chingine amekifunga pempasi, akaenda kuswali navyo. Yaani mwanzo wa hutuba inaanza, kile kitoto kikaanza kulia, akajiongeza akasema, nitakera ibada za watu, huyu itabidi nimrudishe kwa mama yake, hapo nitakuja na huyu mdogo kidogo. Kwa hiyo akarudi, alitarajiwa arudi saa 8 kwenye Ijumaa, karudi kabla ya Ijumaa saa 5. Alivyorudi, kwani kwako unagonga mlango, kaingia tu ndani kwake. Kuingia ndani kamkuta babake mzazi yuko uchi wa mnyama juu ya kifua cha mke wake mpenzi. Ah! Haya mzee mzee
Akasema nishamsamehe.
Ambia sasa, kama umemsamehe usiwe na tabia za wale. Kamsamehe mke wake, lakini amwambii, bado kiburi. Usisubiri ya kuombe radhi, twende ukamtamkie mzee, yashakwisha. Wanakuja kumtamkia mzee, mzee ndo kafanya ujinga zaidi. Ile dakika chache kijana kaenda kulia, mzee kaingia ndani, kachukua kitanda, kachukua redio, kachukua friji, kakomba chumba kizima pamoja na yule mkamwanaye, wakaondoka wote kwenye ile nyumba, wakaacha vile vitoto vidogo. Akasema simhoshia hema huyu. Sasa nieleweje? Ndo mmependana sana, mmeenda kuishi huko au vipi? Alilia sana huyo kijana. We amekufika hayo eh? Ingekuwa mimi na wewe ungesemaje? Kwanza ungemkuta huyo mzee ungefanyaje? I mean takoma usie. Mitihani ipo katika maisha. Wallahi, siku ya mwanzo analala chini ya tiles, hamna hata kiblangeti na wanaye, analia. Akipiga simu wote wamebloki simu zao mpaka mwaka unaisha. Ndio yule mke anapiga simu, baba fulani nisamehe, ilikuwa ibilisi, nilikuwa naogopa pengine utaniua. Akamwambia akitarajia maneno atakayojibiwa, lakini akamwambia mke wangu relax, Allah anasema wala tansau lfadla bainakum, msisahau fadhila. Tumelala kitanda kimoja, tumeshare pumzi zetu, umenisababisha nimeitwa baba. Yote yale na kuambia imsahil khata lilukhuwa wala tamsahil ukhuwa lilkhata, futa kosa sababu ya undugu na ujamaa. Usivunje undugu kwa sababu ya kosa. Mimi nishakusamehe fi dunia wala akhira. Relax, sikuendei kwa mganga wala nani, shakusamehe. We ni binadamu hujakamilika, hata mimi naweza kukosea, na we ni mama watoto wangu. Akaambia kama ndio hivyo basi, naomba turudiane tulee watoto. Akaambia ama kwa hilo sasa sahau, ila tafuta mume, ukimpata niletee kadi ya mchango nitachangia, lakini midamu leo umenitafuta, hiyo ndo talaka, ila nakupenda sana na ninakuheshimu sana. Asante zile siku ulizokuwa ukinyoshea nguo. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi, mimi sio mbuzi, nashukuru fadhila zako, endelea na mambo yako. Ukisikia minal mu'minina rijalu, ndo hawa. Akamtafuta baba yake akapatikana. Halo, emhosh, au usiogope, relax. Vipi? Akaambia mzee wangu, mama fulani kanipigia, tumeyaongea tumeyamaliza, na hata we mzee nimekusamehe. Umenisamehe kabisa. Na katika ukoo wetu hajui mama, hajui dada, siri yangu siwezi kufedhehesha. Watu wazima hawakosei. Sijui ulipata wapi, ulipita wapi mpaka ukanizaa mpaka nikakua. Pengine nimekuingiza mjini, nimekuletea wanawake wa kimjini, wamekutia tamaa, ndo nivunje heshima yako. Nimekusamehe mzee wangu, na hapa nataka kukutumia hela, unataka shingapi? Akaambia kama ndo hivyo, uko wapi tupeane mikono mwanangu, hata mimi sina amani. Ambia mimi najua huna amani. Asema nataka nije nikuone. Akamwambia nitakusaidia kila kitu, lakini hii sura yangu hutoiona mpaka nakufa. Sio kwamba nina hasira, naogopa kumbukumbu mbaya. Nikija kuangalia nitatewe hiyo mizisho yako, ndio maana naogopa hilo, lakini nimekusamehe. Alafu tusameheaneni, tusife vibaya. Binti ni wako, amebeba mimba, hasa watu waliokuwa maustadhi ustadhi. Mimi yule binti nimemfukuzia mbali hapa asikanyage, anafanana na nyumba hii, ananiaibisha, hajui mimi ni imamu kizara, ananifanyia vitu kama hivi. We pia ni binadamu, mpe udhuru, msamehe, mkumbatie, huyu ni wa kwako. Una kijana anavuta bange wako, mpende, msamehe. Hivi unajua nunguniko la mzazi ni laana kwa maisha yake, akiumia we utapenda? Sasa la kumalizia, Kuna sifa inaitwa haqqun na kuna sifa inaitwa arrahma. Kuna mtu mmoja alikuwa anamdai mwenzie milioni 50. Yule mtu akashindwa kulipa. Akasema huyu nikimwendea mahakamani atauza nyumba yake, familia yake itasambaratika, kidini sijamdhulumu, ni haki yangu. Lakini kuna kilichokuwa bora kuliko haki, chumba cha huruma. Mimi namhurumia, mimi namsamehe ili familia yake iendelee, ili familia yake iendelee. Siku miongoni mwa siku nilipita pahala kukaa kuna shekhe mkubwa, nikapata fursa ya kutoa mawaidha mbele yake. Nikamwambia shekhe, wewe umeongea sana zamani mbele za watu, sisi ndo tunaanza, naomba kuvuna kuchuma kutoka kwako, unanihusia nini mimi? Aliniambia jambo kubwa silisahau. Akanambia, shekhe, ninachokuhusia jifunze sana kuwasamehe watu, hasa kwenye huduma hizi za kiroho, huduma hizi za kwenye misikiti. Watakukosea wengi, watakubeza wengi, watakutukana wengi, lakini kuwa na tabia ya kuwasamehe watu, utakuwa bwana maisha. Kipindi ananiambia maneno hayo nilikuwa nasafiri. Kuna binti alinikorofisha nyumbani, nimemuita kufanya kazi, anaingilia mambo ya familia, akanigombanisha na dada yangu. Kuna ubaya kama huo? Nikasema huyu namtimua. Nikamwambia mama, subiri, nikirudi tutaongea, lakini mahesabu yangu, nikasema huyu ndo kwa heri, harudi tena hapa. Nilipopata nasaha za yule mzee, nikasema yule binti namsamehe, kihaki hanifai, anaweza akatugombanisha tena, lakini kuna bora zaidi ya haki, chumba cha kuhurumiana. Nikamsamehe bure bure. Hata kwenye msafara wetu huu tumekuja naye tena, mwaka wa pili tena niko pamoja na yeye. Kwa hiyo tuna vinyongo, tusameheane mabwana. Hao walaokufa mbele ya haki, kitakachowasaidia ni kutengeneza muamala mzuri kama huu. Lazima tukoseane, lazima tuchukiane, kwa hiyo tusameheane. Mimi nasema kama kuna yote kanyoshea kidole, nishamsamehe fi dunia wal akhira. Nami kama kuna mtu nimemkanyaga ansamehe. Na kwa ajili ya hiyo tukiondoka hapa tukumbatiane, tupeane mikono, lakini ile kistaarabu, sio kama ngambie ni msamehe kausheni mgeni konde, usifanye hivyo. Maana kuna watu wananongwa. Kuna mtu aliambiwa hebu msamehe mwenzio, anaenda kufanya ibada hija Maka, ambia shekhe, simsamehe mimi sisuluhishiki. Akamwambia sikiliza bwana, ibada ya mwenzio itaharibika. Akasema nakubali kumsamehe, lakini niulize swali, hiyo ibada ya Maka itachukua siku ngapi? Ambia kama siku 10. Ambia namsamehe kuanzia leo, ikipita siku 10 ugomvi wetu uko pale pale. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.